Gloria, for that report. We only hope that the government will step in and bridge that gap. Now, Wiper leader Kalonzo Musyoka has slammed President William Ruto for allegedly using government officers to drum for his 2027 re-election. Now, Kalonzo also accused the government of targeting governors in the opposition over alleged corruption. He was speaking in Makueni County today. Elsewhere in Ukambani, the National Liberal Party leader Augustus Kyalo Muli said the region was lagging behind because of some leaders who are clinging on power. He wants the Akamba community to rethink its political future.
Even the spirit of submission has befallen William Ruto. Today I say, akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Before you harass Wavinya or Malombe or Junior, please answer what Muturi has said today. That you are irredeemably corrupt. Yaani hakuna dawa ya huo ugonjwa.
Na sisi kama chama National Liberal Party tumesema sisi tutashikana na serikali ilete maendeleo Ukambani. Wale wa kingpin ambao imekuwa kazi yao ni kwenda kuuza jamii, kusema sisi ndio tunaongea kuhusu jamii na jamii tunabaki nyuma bila maendeleo yote. Sisi kama chama tumesema hatutashikana na watu kama hao.